Huku kaunti Isiolo ikiendelea kukabiliana na baa la njaa, Omar Mohamud ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kukabiliana na ukame jimboni NDMA anasema kuwa wanahitaji shilingi bilioni 1.7 ili kukabiliana na baa la njaa katika kipindi cha miezi 9 ijayo.
The next 3 months will require 200 million for food For Isiolo County alone, for food assistance.
That's for Isiolo County alone.
But if we are to do it for long term, and that includes water tracking, nutrition, it includes food assistance, it includes actually supporting community livelihoods and the structures, and the vaccination and everything else. So that's what we are requiring. We are going to require if it's going to be three months. But if it's going to be like a longer term, we require around 1.7 billion.
Kulingana na NDMA, familia 30,000 jimboni zitahitaji msaada. Hata hivyo, anasema kwamba wameweka mikakati ili kuwasaidia wananchi pamoja na mifugo yao.
Tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watu hawataathirika na hii mambo ya njaa, na pia serikali juzi iligawa chakula mifugo na ilifika gari lori 12.
Omar aliyesema haya wakati wa kupokea msaada wa chakula kwa ushirikiano na Ismail Galma ambaye ni mwenyekiti wa wazazi kaunti ya Isiolo.
Kwa leo tuna furaha sana, tuko na furaha kubwa sana kwa sababu vile mnavyojua kaunti yetu hali iko, hakuna vile naweza explain, kila mtu anajua. Na nashukuru sana mama wetu wa kaunti kwa kuweza kuleta hii chakula. Hii chakula imekuja wakati nzuri sana. Kama mnavyojua, baada ya siku 4 tutafika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, na hii chakula ikifika kwa mahali ambayo inafika na iende kwa wale watu wanahitajika, itasaidia.
Galma aidha amesema shule za hapa jimboni zina chakula cha kutosha.
Shule tunashukuru sana serikali kuu na tunashukuru mara ya pili Women Rep. Saa hizi vile unaongea na nyinyi hapa, chakula zimejaa shule. Mimi nimeona na macho na tuko na mkubwa wa TSC hapa, ni hiyo chakula watoto wetu watasoma. Kwa hivyo ningeambia tu wazazi, mtoto asikose shule ati kwa sababu ako na njaa ajaenda amekosa lunch. Chakula imejaa kwa shule.
Meja Goricha ni mwakilishi wadi wa Chari.
Mimi kama Mheshimiwa Chari nashukuru yeye kwa sababu nimemwambia shida yetu ya ward na leo ametuletea chakula mingi. Each ward yetu ya Chari ni 6 centers na each atapata chakula yao. Na mimi nataka kusema mambo ya siasa imeisha, na hiyo chakula tutahakikisha yani hiyo chakula itafika kwa maskini.
Msaada huo wa chakula umetolewa na serikali kuu kufuatia ombi lililotolewa na mwakilishi wa kike jimboni Mumina Bonaya. Kulingana naye ni kuwa msaada huo utafikia wadi za Bulapesa, Chari na Sericho.
Hii msaada imepeanwa na His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto wakati nilimwelezea shida ambayo inaendelea upande hii. Vile mnajua kawaida kuna ile chakula inakuja kwa wakati yake, serikali inatuma. Lakini wakati nilimwelezea shida ni kubwa zaidi hii sehemu, akasema nipewe another special allocation ambaye nimeifikisha hapa leo. Vile DCC amesema ilikuwa 720 bags of rice na 400 bags of beans.
Langu jina ni Ripota 001.